Ningeomba sana ndugu zangu tuyatengeneze vizuri. Kwa mfano, huwa nasikitika anapokuta naibu meya anagombana na mkurugenzi, au mkuu wa wilaya anagombana na dasi, au mkuu wa idara anagombana na watu wa idara yake, au diwani anagombana na mtendaji. Hii mifumo jinsi ilivyotengenezwa, mkuu wa wilaya is a political figure, technocrat wake anaitwa DAS ambaye ni principal advisor kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa mkoa ni political figure, technocrat wake anaitwa RAS ambaye is a feeder of each and everything katika mnyororo wa public service. Diwani ni political figure, lakini technocrat wake katika kata anaitwa mtendaji wa kata. Mwenyekiti wa mtaa ni political figure, technocrat wake anaitwa mtendaji wa mtaa. Si mnanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kila asubuhi mimi ninapoamka, mtu nayepaswa kuzungumza naye kabla sijafika popote anaitwa RAS. Na mkono wangu wa kushoto kwenye vyombo dola ambayo ndio tunaita cohesive part of the state, mimi kwangu nazungumza na ma RPC hawa, nazungumza na mtu wa zone kwa maana ya polisi, pamoja na hawa viongozi ambao wanaitwa kamati ya usalama kwenye upande wangu wa kushoto. Lakini kija kwa RAS katika utumishi, nazungumza na RAS kwamba leo ratiba yangu itasemaje, je, hii iko sawa ama iko sawa? Sasa diwani tunategemea hata kabla hujaondoka kwenye kituo chako unafanya mawasiliano mara moja na nani? Na mtendaji wa kata, kwa sababu yeye ndiye anayekulelea siasa ya watu wako ndani ya kata yako. Wewe muda mwingi hauko ofisini, yeye akiwa na wajibu watu hovyo hovyo, maana yake ni kwamba mnaonekana wote amfanye nini? Amfanye kazi. Kwa hiyo mkishatambuana kila mmoja katika level, kunakuwa kuna sababu ya kugombana zaidi ya kutengeneza mahusiano. Unamkuta kwa mfano mkurugenzi anamlalamikia meya, meya bwana kila siku anataka gari, lakini pengine sheria inasema meya utatumia gari ya serikali kwa muda siku ngapi? Siku mbili kwa mfano, utawekewa mafuta. Lakini kuna emergency inaweza kujitokeza labda siku ya tatu, alafu hiyo siku moja ikaleta malumbano. Sasa pale ndio tutakuja tutasema, mzee, kuna matumizi ya busara, kuna matumizi ya sheria. Si mnanielewa mpaka hapo eh? Ili angalau vitu vyenu, kwa sababu nyinyi mkifanya collision, nyinyi mkigongana, maana yake ni kwamba wasaidizi wenu watagongana zaidi. Kwa hiyo naombeni sana tutengeneze mahusiano. Na mahusiano haya lazima utambue nafasi ya kila mmoja. Nafasi ya kila mmoja. Kwamba huyu jamaa ana nafasi hii. Na mahusiano haya yapo ya aina mbili. Kuna mahusiano ya kiwima na kuna mahusiano ya kisilisila. Kwa maana kuna vertical and horizontal relationship. Mimi kama mkuu wa mkoa nitakuwa na mahusiano na wakuu wa wilaya katika ule mnyororo wa hierarchy kutoka pale juu kwenda chini. Lakini vile vile mimi kama mkuu wa mkoa naweza nikawa na mahusiano pia na hawa hawa, lakini kwa maana ya ulalo. Si mnanielewa mpaka hapo? Au nakuwa na mahusiano na PS au mahusiano na nani kwa namna ya ulalo, kwa maana kwamba kuna yale mahusiano ya ki system ambayo ni formal relationship, lakini vile vile kuna casual relationship katika utumishi wa umma, ambayo haya sasa ni mna socialize na mnafanya vitu vingine kwa ajili ya kusaidia kusukuma mbele gurudumu la maendeleo yenu. Kwa hiyo hili ni waombe sana ndugu zangu watumishi. Kwa mfano pia katika mahusiano, wewe mkuu wa idara unahusiana vipi na secretary? Unahusiana vipi na mhudumu? Muda wote ukijiona uko hapa juu, hupaswi kwenda kuzungumza na wale pale chini. Hapo na kumebuki katika mahusiano. Unakumebuki katika nini jamani? Katika mahusiano. Kwa hiyo twendeni tukafanye mahusiano. Kwenye ushirikiano ndani yake kuna mahusiano, ila angalau shughuli hizi za Mheshimiwa Rais ziweze kwenda vizuri kama ambavyo zimepangwa.